Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo imeweka mikakati kwa ajili ya kuendeleza na kukuza utamaduni wetu, sanaa na michezo. Kufuatia mikakati hiyo, Katibu Mkuu Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo Gerson Msigwa amesema takwimu zinaonyesha mgeni mmoja anayekuja Tanzania kwa siku anatumia shilingi milioni 1 za Kitanzania, na kwa kuzingatia hilo, wizara hiyo imejipanga kuboresha sanaa na michezo ili fursa zizidi kujaa na kuongezeka kwa pato la taifa.
Tunaendelea na utekelezaji. Iko miradi ambayo inatekelezwa chini ya wizara hii ya kuwakuza wasanii, kuwapa fursa zaidi. Tunao mfuko wa sanaa, lakini pia tunalo baraza la sanaa ambayo yao yote pamoja na mambo mengine jukumu lao kubwa ni kuhakikisha wanakuza kazi za sanaa, lakini wanasimamia vizuri shughuli za kiutamaduni. Lakini pia tunalo baraza la michezo la taifa BMT ambao ndio wanashughulikia masuala ya michezo. Na hivi ninavyozungumza nawe, ziko fursa nyingi katika eneo hili la michezo ambazo tunazitumia. Mojawapo ni michuano ambayo tunategemea kuwa wenyeji hapa Tanzania mwakani. Tutakuwa wenyeji wa CHAN, michuano ile ya soka, lakini mwaka 2027 tutakuwa wenyeji wa AFCON tukishirikiana na Kenya na Uganda. Kwa hiyo haya yote yanatuletea wageni, yanatuletea watalii, wanakuja kuangalia michezo, wanakuja kufurahia sanaa na utamaduni, lakini wanakwenda pia kwenye vivutio vyetu vya utalii. Takwimu zimeshaonesha kwamba mgeni mmoja anayekuja Tanzania kwa siku moja anatumia kati ya dola 400 mpaka dola 500. Ni takriban shilingi milioni 1 za Kitanzania. Sasa ukishapata watalii wengi, maana yake fedha tunaongeza kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo hii ni wizara ambayo inaleta watalii, lakini wanaohesabu maokoto ya utalii ni wizara ya utalii, lakini sisi tuna jukumu kubwa la kuhakikisha hao watalii wanakuja Tanzania, na hii kazi tunaifanya. Mfano mzuri ni hii michuano juzi, ufunguzi wa AFL ambao umefanyika. Mliona wote jiji la Dar es Salaam, hoteli zote za nyota 5 zilijaa. Maana yake kulikuwa kuna watu hapa wale ambao sisi tuliwasajili kama wageni rasmi waliokuwa wametoa taarifa kwa ajili ya kuja kwenye ile michuano, walikuwa zaidi ya wageni 800. Sasa hawa wote walikuwa kwenye hoteli zetu, wanakula vyakula, wananunua bidhaa zetu, na sehemu kubwa ya hawa wageni wamekwenda nje ya nchi. Lakini mliona alikuja kabisa hapa rais wa FIFA Infantino, amekuja pia rais wa CAF, wamekuja hapa na wameonyesha dhamira ya dhati ya kuhakikisha wanaendelea kuleta michuano mingi Tanzania, kwa sababu wameona Tanzania watu wanapenda michezo. Kwa hiyo sisi kama wizara, jukumu letu ni kuhakikisha kwamba tunaboresha michezo, tunaboresha sanaa, ili fursa hizi za kimataifa zije nyingi iwezekanavyo, nchi iweze kupata fedha nyingi kutokana na utalii.
Je, tamasha kama hili hapa TASUBA unaweza kuzungumzia fursa gani kwa vijana ambao pengine wamekaa tu wanasubiri waambiwe sasa hela hii hapa, lakini vitu kama hivi vinaweza kuwa ni fursa ya ajira kwao?
Kwanza hili tamasha lina faida nyingi. Faida moja kubwa kwa nchi yetu, linatangaza utamaduni na sanaa yetu kwa kiasi kikubwa. Ni faida kubwa sana kwa sababu hili tamasha, na niwashukuru sana Azam ambao wanarusha matangazo haya kupitia kisimbuzi chao, kupitia channel ya sinema zetu. Maana yake ni kwamba tamasha hili linaonekana duniani kote. Maana yake Azam kisimbuzi chao kinatazamwa sehemu nyingi duniani. Lakini niwapongeze sana waandishi wa habari ambao mnaandika taarifa za kuhusu tamasha hili. Tumeona wote kwenye hili tamasha kuna wageni wengine wanatoka nje ya nchi. Sisi huku serikalini tunafahamu wageni mnawaona hapa, wengine wametoa taarifa tangu mwaka jana kwamba tunafahamu kuna Bagamoyo International Festival ambayo inafanyika tarehe fulani, tutakuja. Kwa hiyo hao wanakuja kutoka nje ya nchi, wakitoka huko na kula wanaenda wanawaambia watu wengine. Kwa hiyo tunaendelea kukusanya watu wengi zaidi. Kwa hiyo kwanza kuna faida kama kwa nchi. Tunatangaza utalii wetu, tunatangaza sanaa yetu, tunatangaza utamaduni wetu, tunaongeza watalii. Lakini tamasha hili lina faida kubwa kwa wasanii. Wasanii wetu wanakosa fursa za kuonesha sanaa zao. Hapa Bagamoyo kupitia tamasha hili wanapata fursa ya kuonesha tamasha usanii wao. Leo hii mimi kwa mara ya kwanza mimi nimekuja hapa, nilikuwa sijui kile kikundi cha Poa cha Zanzibar. Kumbe nao wana vijana ambao wanaruka sarakasi na wana mtu mmoja anajitwisha mwenzake. Tulizoea kuona hiyo kwa wale Ramadhan Brothers ambao waliingia mpaka kwenye tano bora ya American Got Talent kule Marekani. Sasa kumbe tunao vijana wengine wanafanya maonesho kama yale, wanafanya sarakasi nzuri, ngoma zetu ni nzuri, kila kitu ni kizuri. Kwa hiyo ni fursa muhimu kwa vijana kuonesha sanaa zao, na kwa namna hiyo wanatengeneza pia ajira kwa ajili ya maisha yao. Lakini faida ya tatu na kubwa ni biashara. Wakati wa tamasha hili Bagamoyo hapa biashara inachangamka.
Kwa sababu wako watu wamekuja hapa, watakwenda kulala kwenye mahoteli, watakula vyakula vya hapa Bagamoyo, watapata samaki hapa, watanunua bidhaa mbalimbali za sanaa. Kwa hiyo ni vitu vingi, na ndio maana tamasha hili limekuwa ni package ambayo ina vitu vingi. Kwa kwetu sisi ni tamasha la kimkakati. Changamoto tulionayo ni kuliboresha zaidi na zaidi, likue zaidi na zaidi ya ilivyo hapa. Na ndio ahadi yangu kwa wadau wote, kwa watu wa Bagamoyo, kwamba nimekuja, Mheshimiwa Rais ameniteua, sasa tuna kazi ya kulikuza zaidi tamasha hili. Nadhani nawatosha.
Ila ikumbukwe tamasha hili ni tamasha kubwa na lina faida kwa nchi, hasa vijana kuonyesha vipaji vyao na uwezo wao na kutangaza biashara kwa wale wafanya biashara. Nikiripoti kutoka Bagamoyo mkoani Pwani, Risasi Mohamed wa Bagamoyo TV.